Mimi sijui. Wafanye tu. Lakini kama huyu Mungu yuko.
Hii ni oda ya mahakama jamani, msituchukie sisi.
Oda ya mahakama.
Hii ni oda ya mahakama. Sisi tu watekelezaji. Mimi sijui kusoma wala kuandika, najua kubomoa tu. Sawa. Ila lawama sisi hatuni. Hapa ni kazi iendelee. Basi. Bodi tembee, bodi tembee. Bila lawama. Bila lawama sisi hatuna. Lawama kazi iendelee. Hakuna kama mama.
Na wakati watu wanajenga, kwa nini wasiseme basi msijenge?
Maana kweli nyumba si ndio mpya zimeanza kujengwa jamani, juzi jamani.
Hii nyumba si mpya hii. Hii ndio imiaka. Kwa nini wasiseme msijenge? Kama anajua basi kwamba alikuwa na wana nani ni ya watu, si angewaambia watu msijenge, maana hii ni eneo la mtu. Mtoto aliyezaliwa hapa ana mjukuu. Hivi kweli serikali tunaichagua ndio hawa wanatuonea hivi? Kuja kuhamishwa, hatujawahi kula shilingi ya mtu.
Sasa kura na watoto kina nani sasa?
Maana sisi hatuna maana, wenye pesa ndio wenye maana, haina shida.
Kati ya hivi sasa unamhamisha mtu ghafla aende wapi?
Kwa hivyo sisi ni takataka wa kutupwa. Umejenga maisha, tumeshazeeka, tumeolewa hapa, tumezeeka, una wajukuu na vitukuu. Leo unakuja kutupwa kama mbwa. Tumezika mababu na mabibi.
Shangazi usilie bwana sana. Inauma lakini jikaze.
Hatujahusiwa ni wazaliwa.
Hapa ndiko alikozaliwa. Ni wazaliwa wa hapa.
Hatujahusiwa sisi.
Sasa hapa ni kwetu.
Na hakuna mtu aliyefidiwa hapa hata 100. Sisi hatujapokea. Sisi hatujafidiwa, hatujanunua kiwanja. Mume wangu amezaliwa hapa. Na kuna wakubwa zake alizaliwa. Useme tumeuzwa. Hatujahusiwa. Ni dhuluma inatumika lakini haina shida. Mimi sielewi nitaenda wapi. Sielewi.
Na hao wazee waliolala hapa wanawapeleka wapi? Kaburi la bibi na la babu.
Hivi kweli tunadhulumiwa serikali tunawachagua sisi? Ndiye kwa ajili ya rushwa. Mimi sijatoa hata kitu kwa sababu najiamini, si hatujala hela mtu, hatujafidiwa. Na tuliwaambia leteni hizo makaratasi basi mliotufidia. Na ndio maana tukajiamini tukakaa. Hatujawahi kufidia. Kuna mtu anayefidia alafu aje ajenge nyumba tena? Sitakuwa basi hatuna akili.
Hakuna mtu aliyepeleka jiji na swala la mahakama anayepelekewa ni mkuu wa wilaya kwa ajili ya kusimamia utekelezaji na sio halmashauri. Ngazi ya mkoa mimi wewe na hata mimi nashangaa manake sikufanya mawasiliano naye. Kwanza siamini amekuja, ni kwamba nimeambiwa na mwenyekiti amemuona rasmi.
Basi tukarudishiwa maeneo yetu mwaka wa 83. Tukarudishiwa maeneo yetu mwaka 1983. Mimi nikiwa ni mmoja wapo ambaye niliohojiwa mwaka wa 83. Tukaambiwa basi serikali sasa hivi wameshindwa kufidia yale maeneo, kwa hiyo inatakiwa mkajiridhishe mkatumie nini maeneo yenu. Ikawa sasa ile swala la kufidiwa tena na A to Z halipo, maanake A to Z ndiyo alikuwa anahitaji haya maeneo kwa ajili ya kuweka quotas ya wafanyakazi wao A to Z, sio serikali. Na A to Z wenyewe wakaja kutoa ridhaa ya kwamba hatufidii tena kwa sababu tumetoa ile yetu manispaa wakala. Ikabidi sasa A to Z wakahamisha tukio la kufidia hapa, wakaenda wakafidia Sinoni, kuna ile tindiga la pale Sinoni, wakaachia maeneo haya ya kwetu. Ikawa haya maeneo tumerudishiwa sasa, ikawa tunamiliki kama wamiliki halali ambayo wenye maeneo. Ni 83 hiyo. Sasa mwaka huo sasa ndio tukawa tunaamini ya kwamba maeneo yetu yamerejeshwa. Huyu bwana ambayo sasa hivi ambayo ndiye aliyekwenda kushinda hukumu akaenda akapeleka kesi mahakamani. Alipopeleka kesi mahakamani tukamshinda.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka wa 83, sijui ilikuwa mwezi gani. Sasa ikatokea baada ya kumshinda akaambiwa eneo lile serikali wameshaliachia, yani manispaa wameshaliachia
Kwa maana kwamba ni la wananchi sasa.
la wananchi sasa, lakini kama utahitaji Basi nenda ukafidie mali iliyokuwa katika eneo hilo na kutujulisha kama una uwezo wa kwenda kuwafidia wale wananchi waliokuwa katika eneo hilo. Lakini huyu bwana hakufanya hivyo. Hakuja kama jinsi alivyopata elekezi kutoka manispaa ya kwamba yale maeneo yamesharudishwa kwa wananchi ambaye ndio sisi sasa. Ujanja ujanja, kwa sababu haya maeneo hayana fidia. Hata yeye kudai ya kwamba amepewa na serikali, serikali yenyewe manispaa hii hapa.
Miaka hiyo ikiitwa manispaa sasa.
Hii hapa.
Miaka hiyo sasa.
Ni manispaa. Wamemwa, yani kabisa, yani ukisoma hii utaelewa.
Sawa.
Umeshaelewa bana? Hii hapa.
Sawa.
Wakamwambia kwamba ile eneo ni la watu. Kwa hiyo kama unahitaji ile eneo ukafidie mali iliyokuwa katika eneo hilo. Sasa yeye hakuja kufidia, bali anang'ang'ania kwa nguvu.
Kwa hii ni barua ya mwaka 84.
Na nne hii ni ya mwaka 84 ambayo sasa mimi ndo nilienda kulalamika, na malalamiko ikatolewa hii na manispaa hii hapa. Malalamiko yangu nilipopeleka manispaa, alipokuja kujenga ile ukuta pale, kuna ile ukuta pale, nikapeleka malalamiko. Ni kwamba hatuna haki, kwa sababu ingelikuwa inafuatwa haki hii eneo kama sasa 84 mimi mwenyewe nimelalamika na akaambiwa aondoe na manispaa wenyewe ambayo ndio amedai kwamba ndio wamempa manispaa wenyewe, akamwambia ukaondoe ploti ambayo uliojenga kwenye namba hiyo 204, ukaondoe kwa sababu umejenga kinyume na sheria na inatakiwa uondoke bila malipo aina yeyote.
Nimejenga kwa shida mimi. Hii leo na miaka 10 nimevunjika kiuno, niko humo ndani, nalelewa na watoto. Hii leo nashangaa kuja kuvunjiwa tu bila sababu. Sijaiba cha mtu. Nimenunua kiwanja kwa hela yangu na kujenga vizuri kwa hela yangu. Leo nakuja kuvunjiwa tu na nguvu sina, niko mimi mwenyewe hapa nipo na miaka 10 sitembei. Sasa ndio nasema hivi, serikali ndivyo imetuona kweli hivi? Serikali inasaidia binadamu kweli? Sisi inatusaidia kwa njia gani hivi? Hatujui tunakoenda mpaka dakika hii kwamba naenda wapi, nitaenda kuweka wapi wajukuu? Sio watoto, maana yake sasa hivi ni wajukuu ndio nao. Nimebebwa tu hapa kwamba acha usije ukafinikiwa na magando, twende tukakuweka hata kwenye uwanja huko. Lakini baba tuliwaona ndio hayo. Kwa hiyo serikali tuone kwamba tumeteseka mno, tumenyanyasika mno. Pia kwamba mimi nimenyanyasika na ni binadamu kama wenzangu wote, lakini nimenyanyasika kujenga nyumba yangu mwenyewe ile kuja kubondwa tu bila sababu, bila kujua inavunjwa kwa sababu zipi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, serikali ndivyo inavyotusaidia hivyo. Tumekosea wapi? Hatuna lolote tuliodhulumu la mtu leo, kwa nini tunyanyasike hivi? Tuvunjiwe tu sisi bila kupewa hata mia, na ile hiyo nimeitafuta kwa shida ya kujengea. Nimejenga miaka 4 mizima mimi najenga na hela ya mandazi na hela ya samaki. Hii leo nakuja kuvunjiwa nyumba baba bila kujua ni nini kinachoendelea. Serikali kweli inakwenda haki kweli? Ni haki hii kweli tunayotendewa jamani? Tutakwenda wapi sasa?
Hakuna namna nyingine yoyote ile ya kuweza kufanya ili nyumba hizi zisibomolewe. Siwezi nikasapoti, ila sina la kufanya kwa sababu wananiambia kwamba ni amri ya mahakama. Sasa swala la mahakama, in actual fact mimi sina uwezo nalo, liko juu ya uwezo wangu, na kwa sababu sijui hata mwenendo wa kesi yenyewe ulikuwaje, kwa sababu sijawahi kuhusishwa kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo sio, na mimi nashtukizwa na mimi linaniumiza kwa sababu ni wananchi wangu ndio wanaopata shida. Kwa kweli mimi sina oda ya mahakama wala karatasi yoyote inayohusiana na swala la kesi hii, isipokuwa kwa sababu alikuja afisa tawala wa mkoa na kuniambia kwamba wanakuja kuvunja kwa amri ya mahakama. Sikuwa na sababu, kwa sababu yule ni mtu ambaye yuko ngazi ya juu, lakini sijaletewa notice wala kitu chochote ambacho kinanionyesha mimi kwamba wanakuja kuvunja. Kwa kweli mimi mwenyewe hapa nimetahayari, kwa sababu sijui nitawapeleka wapi.
Nashindwa kuelewa hata hivyo wataenda wapi, wananchi ni wengi mno. Na sasa hivi nafanya jitihada ya kufanya tathmini kwamba wananchi wangapi wa kwangu wameathirika na zoezi hili. Ndio hivi sasa hivi tunachofanya jitihada kwa wale ambao wako tayari, naona vitu vinahamishwa wanavipeleka kwenye maeneo yao, kwa sababu wengine walianza kutoa kuanzia jana, wengine kuanzia juzi walianza kuondoa mali zao. Kwa hiyo ni kwamba kwa vile pia nina ulinzi wa mtaani hapa, baadaye itabidi kama vingine havijatolewa basi tutajaribu kushirikiana na walinzi wangu na wenyewe tuweze kuona hivi vitu haviwezi vikapotea. Kweli mimi mwenyewe kama nilivyokuambia nashindwa kuelewa kwa sababu hili zoezi ni la ghafla mno, na mimi sikuwa na taarifa yoyote juu ya jambo hili. Ningekuwa najua hata kama ni mwenendo wa kesi kuanzia mwanzo, tungeweza kutumia njia nyingine yoyote, lakini hata waliokuwa wanaendesha hiyo kesi hawakuwahi kunihusisha kama mwenyekiti wa serikali kwamba tuna tatizo hili, tunaomba mwenyekiti labda utusaidie tufanyeje au tuende wapi. Hakuna aliyewahi kunihusisha. Watakuja na kwa sababu afisa mtendaji yupo, maana naye aliniambia jana kwamba kesho nimepigiwa simu na afisa tawala kwamba zoezi litafanyika kesho. Sasa na mimi sikuwa na namna ya kuweza kupingana nalo.
Kinachoendelea ni kwamba kuna zoezi linaloendelea hapa la uvunjaji wa nyumba. Wanasema wanatekeleza amri ya mahakama, lakini sisi kama viongozi wa kata, mtaa, nimejaribu kuongea na mwenyekiti wa mtaa, anasema hana notice yoyote, hana taarifa yoyote. Yeye alisikia tu akiambiwa watu kutoka hapa wanatakiwa kuondoka ndani ya siku 7, ndani ya siku 3 wao wameondoka. Sasa hilo zoezi kaonekana kwamba watu wakimbie kumjulisha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ili aweze kuwasaidia wapate muda, wapate meza ya mazungumzo, lakini inaonekana kama imeshindikana, na badala yake hawa wanatekeleza amri ya mahakama, na sisi kama sisi hatuwezi kuingilia amri ya mahakama, isipokuwa tulikuwa tunaomba kama ingewezekana hawa watu wangeachwa ili wapate muda wa kuondoa hivi vitu humo ndani badala ya kuendelea. Sasa wengine wanatoa, huwezi kujua naye toa ni mwenye nyumba ama anaibiwa. Sitaki kuzungumzia sana la historia kwa sababu kesi hii mimi sikuwa naifahamu. Sijawahi kupata habari ya hii kesi ya kwamba kuna kesi ambayo inaendelea, sijawahi kupata. Na baadaye nimeambiwa tu kuna kesi ambayo imeshatolewa hukumu na ndio inatekelezwa. Kwa hivyo sina uhakika kwamba ni kesi aina gani na inahusu nini. Nilipopata taarifa kwa hawa wanaosimamia wamesema inachotakiwa kuondolewa pale ni mita 60 kwa mita 40. Sasa hizo mita naziona kama zinaenda mbali mno, ndio maana nikaongea na afisa mipango miji ili angalau aje apime hizo mita 60 zinazotakiwa na hizo mita 40 zinazotakiwa ili tujue inaanzia wapi na kuishia wapi. Vinginevyo wanaweza wakajikuta wamevunja hata nyumba ambazo haihusiki kwenye ile hukumu. Sasa hivi hatujajua kwa sababu tayari sasa hivi tulikuwa tunajua, tumeona kama nyumba 16 zimo kwenye hilo tukio, lakini tunaona wanazidi kwenda mbele zaidi. Kwa hivyo hatujajua wataishia wapi na kuanzia wapi mpaka wapi, hatujajua wanakoishia, kwa sababu tungekuwa tunaona ramani ama tungeona mchoro wote ambao afisa mipango miji au afisa ardhi angekuja akaweka, tungejua kwamba kuna alama iliyoko mahali fulani tunaitambua. Mimi sijawahi kuiona. Sasa hivi nimekuambia mimi nimetoka ofisi ya mkoa, lakini bado nimeambia afisa mkuu wa mkoa yuko kwenye kikao, lakini vile vile napiga simu ya afisa tawala hapatikani, hapokei. Na nimejaribu kuongea na afisa mipango miji akasema yeye haingilii, maana ana barua yoyote aliyopewa ya kuja kutekeleza upimaji. Kwa hivyo yeye hahusiki. Kwa hivyo nimejaribu kuongea na vyombo vyenye kuhusika namna gani tunaweza tukawasaidia watu ili kuwanusuru. Imesemekana hawaingilii kazi ya mahakama. Swala la usalama unajua sio swala la diwani peke yake. Ni swala, kuna vyombo vya usalama, viko vyombo, yani kuna watu wanaohusika na madhara yatakayotokea. Yako madhara yameshatokea na yatatokea. Kwa sababu tunakokwenda hivi tumerundikana hapa, huwezi kujua kinachoendelea huko nyuma. Kwa hivyo nachosema tu ni kwamba kuna madhara, na sisi tunachotaka tuzungumzie habari ya sasa ya watu wanaoathirika. Tuiombe vyombo vyenye mamlaka vione jinsi gani utaratibu ambao unaweza ukatumia ubinadamu kuweza kuwaondoa watu kwenye maeneo.
Utaratibu umefuatwa katika hili?
Mimi kwa utaratibu siwezi kusema imefuatwa ama haijafuatwa kwa sababu mimi kama mimi sina taarifa. Mwenyekiti wa mtaa anasema amejulishwa kwamba waambia watu waondoke siku 3 zilizopita. Na bahati nzuri tuko na mwenyekiti wa mtaa hapa, anaweza akakueleza zaidi, lakini sisi hatuna notice ambayo tunajua huyu mtu amepewa muda wa kukusanya vitu yake aondoke. Mimi sijaiona notice. Kwa hivyo taratibu kama imekiukwa tutajua huko mbele baadaye.
Naitwa Mama Mary, nimeanza kukaa kuanzia 94 ndio nimezalia watoto wote hapa.
Sawa. Ikawaje?
Ndio sasa ndio hivyo. Ilikuwa tunafanya kesi, kesi haijaisha ndio wameamua kuja kutuvunjia.
Kesi ilianza mwaka gani?
Kesi sisi tulikuta hapa 94, tulianza kesi 94 hiyo, tukaanza na hiyo hiyo kesi tukaendelea. Wenye nyumba walikuwepo hapa walikuwa kina Mzee Saruni, sasa tulikuwa sisi hatujui. Sisi ni wanunuaji.
Na labda walioshinda kesi wanadai kwa nini walipeleka kesi mahakamani?
Sisi mimi tumesikia tu huyo Dominic kashinda kesi.
Ambaye ni nani?
Ndio huyo aliokuja kutuvunjia sisi.
Sawa. Tunaambiwa eneo hili lina mgogoro wa watu wawili. Mgogoro ukoje yani?
Yaani hatuelewi sisi, nyuma unaambiwa.
Wewe umeuziwa na nani?
Sisi tumeuziwa na Mama Semele.
Sawa. Ambaye yeye yuko wapi?
Mama Mbuguni, yani tuseme wanaita Mama Mbuguni. Iko hapo chini anakaa yeye.
Sawa. Kwa ni nyumba ngapi hapa zimevunjwa?
Nyingi sana. Kuanzia hapa paka kule ng'ambo.